Utekaji nyara wa Betty na Barney Hill ni mojawapo ya kesi maarufu zaidi za madai ya utekaji nyara uliofanywa na viumbe wa angani UFOs nchini Marekani. Tukio hili lilitokea mnamo Septemba mwaka 1961. Ni la kwanza maarufu katika historia ya UFOs, ambapo watu walidai kutekwa na viumbe wa nje ya dunia hii. Betty na Barney Hill, wenzi kutoka Portsmouth, New Hampshire, waliripoti kuwa walikutana na kiumbe cha ajabu na kupelekwa kwenye chombo cha angani usiku wa Septemba 19 mpaka 20. Simulizi yao imezua mijadala mikubwa ya kisayansi, kijamii na kisaikolojia na kuacha alama kubwa katika utamaduni wa UFOs duniani. Katika miongo iliyofuata, tukio hili liliendelea kuwa kisa kilichojadiliwa sana, kuchochea nadharia za siri, simulizi za kiroho na hata kuwa msingi wa filamu na vitabu kadhaa. Kisa hiki imekuwa alama muhimu ya mijadala kuhusu uwezekano wa uwepo wa viumbe nje ya dunia hii wanaotembelea dunia yetu. Sasa basi, je, tukio lenyewe lilikuwaje? Siku ya Septemba 19 mwaka 1961, Betty na Barney Hill walikuwa wakiendesha gari lao usiku kutoka likizo huko Canada na kurudi nyumbani kwao huko New Hampshire. Wakati walipokuwa wakipita katika barabara hiyo yenye upweke kaskazini mwa mji wa Lancaster, waliona kitu cha ajabu sana angani, kilichoonekana kama nyota au mwezi, lakini kikiwa na mwendo usio wa kawaida. Kwa mujibu wa Betty, kitu hicho kilikuwa kinang'aa sana na kilikuwa kinasogea kwa kasi isiyoeleweka. Wakati kitu hicho kilipoanza kushuka kuelekea chini, Betty alimwomba Barney asimamishe gari ili waangalie vizuri. Barney akitumia darubini aliyonayo, aliona kitu hicho kinashuka zaidi, na aliweza kuona sura za viumbe ndani ya kitu hicho kupitia madirisha ya chombo hicho cha angani. Viumbe hao walikuwa wakitazama chini walipo wao. Kwa hofu kubwa, Barney alirudi haraka ndani ya gari na kuanza kuendesha kwa kasi, akiamini kuwa walikuwa wanakabiliwa na hali isiyo ya kawaida. Alipokuwa akiendesha kwa kasi ili kutoroka eneo hilo, waliendelea kusikia sauti za ajabu kama vile vumi kutoka sehemu ya gari lao, na mara walijikuta wakiwa na hisia ya ganzi. Kwa kipindi hiki wanandoa hao hawakukumbuka chochote kilichotokea kwa muda wa saa 2 zaidi, wanasema. Baada ya kusikia zile sauti za ajabu, Betty na Barney walikumbwa na hali ya kupoteza fahamu. Waligundua kuwa licha ya kuendesha gari haraka, walichelewa kufika nyumbani kwao kwa karibu saa 2, wakati ambao walikuwa hawawezi kuelezea walichokuwa wakikifanya. Wakati wa safari yao walikuwa na hisia za ajabu za uoga na kutoelewa kilichokuwa kimetokea. Na baada ya kufika nyumbani, Betty alielezea kwamba alikuwa na ndoto za ajabu kuhusu viumbe wa angani waliomteka nyara. Aliona viumbe hao wakimpeleka ndani ya chombo chao cha angani na kumfanyia majaribio ya kimatibabu. Pia alielezea kuwa Barney alikuwa na kumbukumbu kama hizo pia, lakini hakuwa wazi sana juu ya yale aliyoyakumbuka. Ili kuelewa kilichotokea wakati wa kipindi cha ukosefu wa kumbukumbu zao, mnamo mwaka 1964, Betty na Barney walikubali kufanywa vipimo vya hypnosis. Hii ni hali ya usingizi wa bandia. Na Daktari Benjamin Simon, mtaalamu wa akili aliyekuwa akifanya majaribio ya tiba ya kiakili, ili kuelewa kilichotokea wakati wa kipindi cha ukosefu wa kumbukumbu zao. Mnamo mwaka 1964, Betty na Barney walikubali kufanywa hypnosis na Daktari Benjamin Simon, mtaalamu wa magonjwa ya akili aliyekuwa akifanya majaribio ya tiba ya kiakili. Hii hypnosis ni mbinu inayotumiwa na madaktari kuwafanya watu kufikiri kwa ndani zaidi na kwa kina.
ili kuwasaidia kuibua au kukumbuka kumbukumbu zilizosahaulika kutokana na mshtuko. Kupitia hypnosis, Betty na Barney walitoa maelezo ya kina kuhusu yale waliodai kuwa yalitokea baada ya kupoteza kumbukumbu zao usiku ule. Kwa mujibu wa maelezo yao, walitekwa na viumbe wa angani walioshuka kutoka kwenye chombo chao cha angani. Wanadai kuwa viumbe hao walikuwa na miili midogo, vichwa vikubwa, macho makubwa meupe, na walizungumza na Betty na Barney kupitia njia ya telepath. Hii telepath maana yake ni uwezo wa kuwasiliana au kuhamisha mawazo, hisia au habari moja kwa moja kutoka kwa akili ya mtu mmoja hadi mwingine, bila kutumia njia za kawaida za mawasiliano kama vile kuongea, maandishi au ishara. Hii inahusisha mawasiliano ya akili kwa akili bila kuhitaji mdomo au lugha nyingine ya mawasiliano ya kimwili. Basi wanasema walipelekwa ndani ya chombo hicho cha angani na kufanywa majaribio ya kimatibabu. Kwa mujibu wa Betty, viumbe hao walimchunguza kwa kutumia vifaa vya ajabu na walimuonyesha ramani ya nyota. Alielezea kuwa aliona ramani ya nyota kwenye chombo hicho, ambayo inadaiwa ilionyesha sehemu ya anga walikotoka viumbe hao. Barney alieleza kuwa alifanya uchunguzi wa afya ya uzazi na viumbe hao kwa kutumia vifaa visivyojulikana. Baada ya tukio hilo, Betty anasema alianza kupata ndoto zinazojirudia kuhusu uzoefu wake na viumbe wa angani. Katika ndoto zake alikumbuka maelezo zaidi kuhusu yale yaliyojiri ndani ya chombo cha angani. Ndoto hizo zilijumuisha picha ya ramani ya nyota ambazo alionyeshwa kwake na mmoja wa viumbe hao. Kwa mujibu wa maelezo yake, viumbe hao walimwambia kuwa wanatoka kwenye mfumo wa nyota ambao haujulikani sana kwa binadamu. Mwaka 1969, msanifu wa ramani za nyota kwa jina Marjorie Fish aliunganisha maelezo ya Betty na ramani hiyo na kubaini kuwa mfumo wa nyota uliotajwa unaweza kuwa Zeta Reticuli. Nyota mbili ambazo ziko karibu katika anga la mbali. Kwa mara ya kwanza hili liliweka msingi wa nadharia kwamba viumbe hao wanatoka kwenye mfumo huo wa nyota, na tukio hilo lilianza kutambulika kama Zeta Reticuli Incident. Maelezo yaliyopatikana kupitia vikao vya hypnosis yalileta mjadala mkubwa. Watu wengi waliamini kuwa maelezo yao yalikuwa sahihi na kwamba walikutana na viumbe wa kigeni. Hata hivyo, wengine walisema kuwa hypnosis inaweza kuwa ilisababisha kumbukumbu za uongo zinazotokana na hadithi za ufahamu wa kawaida au athari za kihisia za uoga. Baada ya vikao vya hypnosis, Betty na Barney walikubali kuwa yale waliokumbuka yalikuwa ya kweli, ingawa walihisi haya kutokana na yale waliokuwa wakisimulia. Barney, ambaye hapo awali alikuwa na shaka juu ya uwepo wa UFOs, alikiri kuwa maelezo yake baada ya hypnosis yalikuwa ya kushangaza na yalimshtua sana. Mkasa wa utekaji nyara wa Betty na Barney Hill ulisababisha mjadala mkubwa katika vyombo vya habari na jamii za kisayansi. Na kwa mara ya kwanza kabisa kisa hiki kiliweka misingi ya simulizi zinazohusiana na utekaji nyara wa binadamu unaofanywa na viumbe wa kigeni. Kitabu cha kwanza kilichoandika tukio hili kilichoitwa The Interrupted Journey, kilichotolewa mwaka 1966 na John G. Fuller, kilieneza taarifa hizi zaidi kwa hadhira pana, na tukio hilo likaanza kuvutia umma kote Marekani na duniani. Katika miaka iliyofuata, hadithi ya Hill iliendelea kuwa kitovu cha mijadala kuhusu UFOs na utekaji nyara wa viumbe wa angani. Wanasaikolojia kadhaa walijaribu kuchambua tukio hilo kwa kutumia sayansi ya akili. Wengine walipendekeza kuwa maelezo ya Hill yalikuwa na asili ya matukio ya kichocheo cha kiakili au woga uliotokana na mazingira magumu ya kijamii ambayo wenzi hao walikuwa wakikabiliana nayo kutokana na ndoa yao kuwa na watu wa rangi tofauti. Yani Betty akiwa mzungu na Barney Hill akiwa Marekani mweusi.
Mwisho, licha ya kuhojiwa na kutiliwa shaka kwa upande wa kisayansi, mkasa wa Betty na Barney Hill uliweka msingi wa simulizi nyingi za utekaji nyara wa binadamu uliofanywa na UFOs ambazo zimefuatia tangu wakati huo. Mkasa huu umekuwa alama muhimu katika utamaduni wa pop wa UFOs, ikiathiri filamu, vitabu na mazungumzo ya jamii ya UFOs kote duniani. Baada ya kifo cha Barney mnamo mwaka 1969, Betty aliendelea kuzungumza hadharani kuhusu tukio hilo, akitetea ukweli wa utekaji nyara wao na kuendelea kuwa mzungumzaji maarufu katika mikutano ya UFOs hadi kifo chake mnamo mwaka 2004. Hadithi yao imebaki kuwa na ushawishi mkubwa katika mijadala kuhusu uwepo wa viumbe wa kigeni na uwezekano wa kuwasiliana nao. Kesi ya utekaji nyara wa Betty na Barney Hill imeacha alama isiyofutika katika historia ya UFOs na inabaki kuwa tukio la kwanza kubwa linalojulikana linalohusisha madai ya utekaji nyara wa viumbe wa kigeni nchini Marekani. Je, nini maoni yako kwenye makala hii? Tafadhali niandikie komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Ananias Edgar.